Kwa jina naitwa Jumanne Sebarua Tingisha ama Mapacha Tusiofanana. Leo tunazungumzia suala la mwenzetu ambaye amepatwa na umauti kule Tenki Fungurume. Mwenzetu ametoka Tanzania kwa lengo la kupaisha uchumi wa nchi, kwa lengo la kuja kikazi, lakini akapatwa na umauti huku. Mwenzetu anaendesha katika kampuni ya Gwede ya Tanga ya Bwana Ibrahimu, namtaja jina huyo tajiri wetu huyo. Lakini changamoto ni kwamba tajiri alikuwa anamthamini mwenzetu pale alipokuwa anafanya kazi. Nitatolea mfano mdogo tu kwamba alikuwa anamuona mwenzetu kama kopo la chooni. Nazungumza hivyo kama kopo la chooni, kwamba kopo la chooni unalithamini pale ambapo unaenda kujisaidia. Ukishamaliza kujisaidia, ukikidhi haja yako, ile kopo huna thamani nalo tena, unalitupa, huangalii limeangukia vipi. Ndivyo ilivyo kwa mwenzetu. Thamani ya dereva alikuwa anayo, anaiona thamani ya dereva pale ambapo dereva anafanyaje? Anafanya kazi, ameenda shughuli zake, ameenda ruti yake, amerudi, ameingiza pesa, ndio anamthamini dereva. Lakini pale dereva alipopatwa na umauti, thamani yake imeishia pale. Ndio maana nikatoa nini? Nikatoa mfano huo. Niwie radhi wale ambao mtanielewa hivyo, lakini kwa nia njema. Sisi madereva ndio tunaokuza uchumi wa nchi. Sisi madereva tukistiki tu kidogo, hata meli zinaingia storage. Leo tajiri huwezi ukamthamini dereva kwa sababu amekuwa ni marehemu. Sasa kauli yetu moja, kwanza sisi madereva wote tunalaani kitendo hicho cha matajiri wenye tabia mbaya kama huyu wa Gwede. Ana tabia mbaya sana. Kuna matajiri akifariki dereva wake haraka sana tiketi ya ndege inaenda. Tunashirikiana na Mheshimiwa Balozi sana hapa. Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapa Kongo tunashirikiana naye vizuri. Viongozi wa madereva hapa Kongo akiwemo Mande tunashirikiana naye vizuri. Kiongozi wa madereva wa Zambia Simbaya tunashirikiana naye vizuri. Kuna baadhi ya matajiri tunashirikiana nao vizuri. Tena matajiri ambao hata mfanyakazi wake anaumwa anatuma hela haraka ili atibiwe. Lakini cha kushangaza mwenzetu amefariki mpaka leo tarehe 20 kafariki, mpaka leo bado tajiri anakuambia sina uwezo wa kumleta, wa kumsafirisha kumleta nyumbani kwa ajili ya mazishi. Sasa sisi tunaiomba serikali ya mama yetu Samia, tukielekea kwenye uchaguzi, mama yetu, hebu tajiri huyo umuone na umlaani. Kwa nini mwenzetu amelala yuko mochwari leo siku ya 16 yuko mochwari, lakini hata dalili za kumsafirisha hana. Sasa Bwana Gwede Ibrahimu mwenye kampuni yako, mimi nasema gari zako hazitarudi Tanzania ambazo ziko Kongo, hazitarudi mpaka marehemu arudi, umrudishe nyumbani akastiriwe na familia yake. La sivyo gari zako zitaishia Kongo, zitakaa Kongo. Na sio kwamba zitakaa Kongo sehemu gani, tutaongea na ubalozi wetu, hizo gari ziende zikawekwe kwenye yadi ya gavana. Zikawekwa kwenye yadi ya gavana. Haiwezekani mwenzetu yuko mochwari, alafu leo madereva kama sisi, inawezekana kesho ni mimi au ni yule. Waige wenzako, matajiri wenzako ambao wana roho nzuri, wana utu kuliko wewe ambaye huna utu. Kuanzia leo tunalaani kitendo hicho. Wenzetu wameshalaani kitendo hicho sehemu mbalimbali za hapa Kongo. Tenki Fungurume wamelaani, KPM wamelaani, Lubumbashi wamelaani, na sisi hapa Whisky tunalaani kitendo hicho. Ni kitendo kibaya. Ndugu zangu madereva, mnasemaje? Kabla hajarudishwa marehemu, gari zake zitaishia Kongo kwenye yadi ya gavana. Kwa hiyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaendeshwa na Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, mtu makini, tunampenda. Tafadhali tunakuomba hili Likuguse, na ninakuomba mheshimiwa, kama kuna uwezekano kabla ya kutatua tatizo na huyo tajiri, mheshimiwa, tunaomba tusafirishie huyu mwenzetu. Kama umeweza kutoa goli la timu, goli la mama, naomba hilo goli la mama, na sisi tunaipeperusha bendera ya Tanzania huku, hilo goli liwe la kumsafirisha mwenzetu. Mama yetu, tunakuomba goli hilo liwe la kumsafirisha mwenzetu, aende akazikwe na familia yake, akastiriwe na familia yake. Asante, naomba kuwasilisha.